Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura.
Naam, mtazamaji karibu, mimi ni Ahmed Jumabalo. Hivi sasa mtazamaji, tutakupeleka moja kwa moja hadi katika bunge la Seneti ambapo kuna mjadala kuhusiana na marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa. Kumbuka kuna vuta ni kuvute kuhusiana na sheria ya vyama vya kisiasa. Hebu tupate picha ya yanayojiri katika bunge hilo.
If you want to stay here until tomorrow, unfortunately, when you were here at 2:30, you were in Nakuru. Yeah, you were in Nakuru. And then you came pleading, please give us some time.
Point noted.
Yeah.
Okay, Senator Cheruiyot, 2 minutes. Yes, 2 minutes. Then we finish with that.
No, Madam Chair, just to make a comment about what Orengo has said, Senator Orengo. I've said, Senator, you are a son of Kericho, so I respect you. You see, Madam Chair, the Speaker actually gave directions. That's why we are doing what you are doing. If you remember very well, Madam Chair, when the Speaker gave directions, he said that those of you that have denied an opportunity to debate, I will allow you to make comments during Committee of the Whole. That's why we are doing what you are doing. Otherwise, had they allowed us to debate, then we will never be doing this.
Okay, make your point, please.
anyway, Madam Speaker, allow me to make my point.
Yeah.
About Clause 22, Madam Speaker.
Majority Leader.